Wani ndio inaendesha magari au wewe?
Masuala ya kuvaa suti. Hivi unafikiri na wazazi wetu watatuelewaje kwa mfano?
Mimi nakuibia siri. Unaweza kukuta dereva daladala labda alimaliza darasa la saba, hana elimu.
Sielewi, sielewi, sielewi.
Na saizi sasa wewe kama unataka kuwa na heshima, kuvaa tai, kukaa ofisini na njaa, unapiga miayo, huna lolote, kasomee hayo mambo ya ofisi.
Sielewi, sielewi, sielewi.
Na saizi naona uko busy ndugu yangu. Naona Kariakoo imekamata kweli kweli yani.
Nipo bize wapi kakaangu, tangia nimemaliza shule sielewi, sielewi, sielewi.
Na saizi si yuko huru mdogo wangu.
Ah, tena sipo tunaitwa wanakijiji lakini hamna manufaa kuitwa mwanakijiji yote maji.
Sasa kijiji tena mjini hapa.
Ah, ndio lakini ndio hivyo tunaitwa wanakijiji. Ukishamaliza shule unaitwa mwanakijiji.
Eh, niambie.
Lakini hatuelewi kwamba cha kufanya ni kipi kakaangu. Hajui tume matokeo yametoka na tumefaulu kusema kweli.
Niambie. Ehe. Mhm. Mhm.
Ila saa hadi kwa sasa hivi mimi naona kama maisha bado ni magumu.
Kwa nini?
Sielewi nitacha kwenda kusomea.
Ya kusomea kwani wewe si umepataje kwanza matokeo yake?
Si nimepiga CBE pale.
Matokeo yake yalikuwaje?
Division 1 nimepata.
Kwani? Sema sasa nyewe watoto wa siku hizi bwana, hapo utakuwa unawaza nikasomee kilimo, niwe afisa kilimo ama nikasomee udaktari, niwe daktari.
Ndio hivyo masuala ya kuvaa suti.
Ukiona madaktari wamevaa zile nguo zao basi unatamani kinyama yani.
Ndio hicho ambacho tunakipenda kusema kweli.
Lakini mimi nakushauri kitu.
Ndio.
Kasomee udereva ndugu yangu.
Yeah?
Kasomee udereva.
Unasema?
Ah, wewe kasomee udereva.
Yaani udereva magari.
Ndio.
Na nimepata division 1.
Kwani wani wewe wani ndio inaendesha magari au wewe?
Ah, mimi nimekuuliza nimepata division 1 nikasomea.
Wani ndio inaendesha magari au wewe? Kasomee udereva upate hela. Kama unataka hela, kasomee udereva. Lakini kama unataka sifa, kama mimi kaka yako naona kila siku unaniita bro, sijui yuko wapi anafanya kazi fresh, kasomee hizo kazi.
Ndio. Eh. Hivi unafikiri na wazazi wetu watatuelewaje kwa mfano?
Sio
Kuhusiana na hilo swala. Yaani mzazi kabisa unaweza kumwambia kwamba naenda kusomea udereva. Mimi nimepata.
changamoto si ni hiyo, lakini mzazi wako mwenyewe akimwona dereva wa serikalini kwa mfano, anaendesha gari yuko vizuri, amejenga gorofa pale kwa sababu ya hela za serikalini, anafurahia furahi, anatamani naye angepata mtoto mwenye hiyo hapo, mwenye jumba hilo hapo.
Ndio. Kwani ushawahi kusomea au?
Mimi nakushauri kwa sababu mimi si niko najua, naangalia, naona, yani mimi kaka yako hapa nashinda njaa, napiga mea ofisini, lakini dereva najua dereva anachokipata. Dereva wa serikali kwa mfano. Dereva anapata akipata route hata wiki moja, akija ofisini pale unakuta na milioni zake mfukoni. Yaani
Yaani milioni 2 anamshinda hata daktari bingwa ambaye.
anapewa posho ya kuendesha gari labda na wiki mbili. Akienda wiki mbili unakuta ndio hiyo milioni 2 uliyosema. Lakini anamshinda yeye mshahara wake labda 800,000 au 600,000 au 500,000.
Eh.
Lakini posho yake. Sasa wewe kama unataka kuwa na heshima, kuvaa tai, kukaa ofisini na njaa, unapiga miayo, huna lolote, kasomee hayo mambo ya ofisi.
Ni kweli.
Lakini kama unataka maisha mazuri, unataka hela, kasomee udereva mdogo wangu.
Ndio. Ah, ni kweli brother.
Wewe piga udereva, piga driving uone hapo wewe dereva mzuri, piga zako wiki 6 zile za VETA, piga zako, rudi mtaani huku gari ni nyingi.
Ndio.
Omba kazi, piga mwaka mmoja upate uzoefu. Nenda NIT pale, piga zako wiki kama 5 au 6 zile au miezi 3, wakupe leseni ya VIP.
Ndio.
Njoo omba. Si unaona kila siku hapa kazi, hata hapa sasa nikionyesha mtandaoni hapa kazi nyingi za udereva, nyingi.
Yaani kazi zipo nje nje.
Nyingi kazi ziko nje nje, kila halmashauri inataka madereva na hawapo, na wanarudia tena na hawapo.
Ah, kaka
Na tunasoma ili tupate kazi, tupate hela.
kusema kweli leo umenifumbua kitu.
Mimi nakwambia watu wanadharau tu kazi, wanaona sijui dereva kitu gani.
Sikuamini. Na mimi nilidharau sana hiyo kazi, nikaona kwamba haiwezi kuwa na hela.
Madereva? Ah wewe.
Sababu nimeshazoea kwamba madereva daladala wanalipwa 300,000, 400,000, lakini kumbe hiyo kazi na hela.
Sasa dereva mimi nakuibia siri. Unaweza kukuta dereva daladala labda alimaliza darasa la saba, hana elimu ya kutosha, ameshapiga 6. Ukimaliza hapa ukisoma una uwezo mkubwa wa kwenda kufanya kazi serikalini. Fanya kazi serikalini, pata leseni yako nzuri VIP, ingia pale, ingia kwenye mfumo mdogo wangu. Issue ni kuingia kwenye mfumo.
Ni kweli kakaangu.
Ingia kwenye mfumo wa ajira, piga zako kazi, utakuja kunishukuru siku moja.
Nashukuru kakaangu umeweza kunifumbua hata hichi kitu ulichonieleza siku ya leo.
Namna noma, we, mimi nakushauri. Najua ukimwambia dingi pale nyumbani kwamba mzee mimi nataka nikasomee dereva, hamuelewani. Wakati mwingine ushakuwa mtu mzima unafanya maamuzi yako mwenyewe.
Atakataa kabisa. Ni kweli brother.
Fanya uamuzi wako, mimi nataka nikapige driving. Hata mzee akikupeleka kwa mimi nataka kupiga driving mzee, nikija naomba ajira serikalini, alafu mimi nitajisomesha mwenyewe.